Tunapitia changamoto nyingi sana sambamba na nchi nyingine za Umoja wa Afrika. Kwa kuwa hadhi ya mwanamke inahusishwa zaidi na maisha yake na mume wake, na hivyo mume anapofariki mwanamke anakuwa hana thamani yoyote kwenye familia na jamii. Utakuta wajane wengine hutakiwa kuolewa na ndugu wa mume wake bila ridhaa yake, na wengine ni kwa ridhaa yao, na hayo yote ni kutokana na hali zao za umaskini. Na hivyo mjana asipokubaliana kufanya hivyo, hapo utakuwa mwanzo wa matatizo mengine kama ifuatavyo: kunyimwa haki zetu za kumiliki ardhi, na baadhi yetu hata kunyimwa haki ya urithi wa haki ya kuwezesha kuwazika waume zetu. Baadhi ya wajane wenzetu huondolewa hata katika nyumba zao na kupigwa, na baadhi yao huuawa na ndugu za marehemu wa karibu. Kutokana na hali hii, baadhi yetu wengine hulazimika kuwatoa watoto mashuleni kutokana na kukosa msaada, na hivyo watoto wetu hufanya kazi za kuinua kipato chao na cha familia, ambapo hali hii hupelekea watoto wetu kuwa na msongo wa mawazo na kuathirika sana kisaikolojia, na zaidi familia nzima huathirika kiuchumi. Kuongezeka kwa wimbi la watoto wanaoishi katika mazingira magumu na kukosa malezi bora na mvunjiko wa maadili katika jamii kutokana na watoto kuingia katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoainishwa na Umoja wa Mataifa kuwa siku ya wajane muhimu sana, kwani kundi hili ni kubwa sana na tunakabiliwa na changamoto nyingi sana kutokana na hali zetu za kiuchumi kuwa duni. Hivyo tunaiomba serikali isaidie wajane kuondokana na umaskini huu kama ilivyolengwa na dhamira ya kimataifa ya kuanzishwa kwa siku hii.
Siku ya wajane huadhimishwa hapa nchini kwa lengo la kujenga uelewa kwa jamii kuhusu wajane, ikiwemo kuacha zile mila na desturi ambazo kwa kweli sio nzuri na ni kandamizi zinazofanywa kwa wajane ili waweze kujikwamua kifikra, kiutamaduni, kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo kwa kweli kwenye mila zetu na desturi zetu kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa wajane ambavyo sio sawa. Sasa sisi tunapokuwa wajane kweli tunahitajika kusimama imara, lakini kushikamana, kwa sababu ni kitu ambacho wengi wamekipitia. Kila anayeingia huko ni kushikamana ili kwa pamoja watu waweze kutoka katika hatua kama hizo, lakini vile vile kuwajengea uwezo wa kuweza kujisimamia kiuchumi ili kukabiliana na changamoto za maisha. Lakini kwa mkoa wa Ruvuma, kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, kuna wajane wapatao 49,702 wakati ule, lakini sasa inawezekana kabisa watakuwa wameongezeka. Lakini changamoto zao tunazifahamu. Kauli mbiu ya mwaka huu imeshasemwa: imarisha mifumo ya upatikanaji wa nishati, kukuza uchumi wa wajane na familia. Tunajua kwamba wanawake ndio walezi wa familia. Kwa hiyo tukikuza uchumi wa mwanamke huyu mjane, moja kwa moja tunakuza uchumi wa familia yake, lakini tunamwezesha kulea hiyo familia yake, alee watoto wake, awafikishie ndoto zao.
Ndugu zangu, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawatambua sana na kuwajali wajane, ambapo juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanyika kuhakikisha changamoto wanazokabiliana nazo zinatatuliwa ipasavyo. Kwa mfano, serikali imeunda wizara. Najua sasa hivi tuna wizara mahususi ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ambapo ndani yake na wajane pia wamo. Hilo ni la kwanza. Lakini imeitambua siku hii ya wajane duniani, na kama ambavyo sisi tunaadhimisha hapa leo, lakini pia kwenye mikoa mingine wanaadhimisha na pia kitaifa inaadhimishwa. Kwa hiyo serikali imetambua siku ya wajane duniani na kwa kushirikiana na wadau inashughulikia changamoto za wajane kama ilivyobainishwa katika Sera ya Taifa ya Jinsia, Maendeleo ya Jamii na Wanawake ya mwaka 2023 na mpango mkakati wake wa utekelezaji wa mwaka 2023, maazimio ya Beijing, ajenda ya maendeleo ya malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2020 na ajenda ya maendeleo ya bara la Afrika ya mwaka 2063. Lakini pia serikali imeweka mifumo ya kulinda haki za wajane kwa kuongeza huduma za msaada wa kisheria. Na nimesikia hapa kuna mama amesema yeye anatoa msaada wa kisheria kutokana na kutungwa kwa sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo imewezesha makundi maalum ikiwemo wajane na watoto kupata haki zao katika vyombo vya usimamizi wa sheria.
Na sisi kama madiwani viti maalum huwaga tunashiriki sana kwenda kwenye ziara, na pia tunawavuta wakina mama wajane kwamba mjikusanye hata kwenye makundi, tuunde vikundi vyetu ili msioombaomba. Mkipata mtaji wenu mtakuwa hamuombi, hata watoto wenu watakuwa wanasoma vizuri na watapata mahitaji vizuri, na upweke utaisha ukiwa na hela. Lakini usipokuwa na hela, usipojishughulisha, kwa kweli utapata shida, sababu kila saa mawazo, nitapata wapi, nitapata wapi. Hivyo tunamshukuru sana mama yetu Samia alivyoanzisha, yani alivyotukumbuka sisi wajane, sababu hata sisi tutazinduka na tutaendelea na tutaanzisha miradi yetu, mifuko yetu. Tutamuomba mama pia tuangalie sisi wajane, ili tukiwezeshwa tutawezesha pia na familia zetu. Na wale wajane wanaonyanyasika, kunyang'anywa mashamba, kufukuzwa kwenye nyumba, sasa hivi hakika watakuwa imara, sababu hawatakubali kudanganyika kwa masomo leo tunayofundishwa hapa katika kongamano hili.
Na sisi katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku, kama nilivyojitambulisha kwamba tunashughulika na huduma za msaada wa kisheria, kweli changamoto ambazo wajane wanapambana nazo ni nyingi, ikiwemo umaskini, kutojua sheria, lakini vile vile kunyanyaswa, kulazimishwa vitu ambavyo wao hawavipendi, mfano kurithiwa. Kwa hiyo hivyo vyote ni changamoto ambazo mjane anapitia. Kwa hiyo tunapata moyo sana pale tunapoona serikali inaandaa michakato ya kutoa taarifa kwenye mitaa na kata, waanze kuwatambua wale wajane. Japokuwa hatuwezi kujua mpango wa serikali baadaye ni nini, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukaona kwamba kuna jitihada ambazo serikali inazifanya hasa kwa kutambua kundi hili, na ukizingatia wajane ni wengi sana. Lakini siku zote wakati nazungumzia changamoto za wajane, naweza nikasema ni wengi sana, unaulizwa wangapi, unashindwa kutoa jibu. Lakini hii mpango ambao serikali imeamua wa kuanza kutambua wale wajane, nafikiri tutapata idadi halisi. Lakini ni kweli usiopingika kwamba wajane ni wengi sana ambao wameacha na ume zao. Kwa hiyo pamoja na changamoto hizi, sisi kama shirika mara nyingi tulikuwa tunaunda vikundi vya wajane vya kiuchumi, na tunawaambia kwamba waanze sasa kujitengenezea thamani. Unajua kwamba kama ni mjane alafu unakuwa huna kitu, thamani yako inashuka.